Mara nyingi tatizo la tezi dume watu wengi huwa wanalizembea sana, lakini mkojo unapokuwa umekaa muda mrefu kwenye kibofu kwa sababu unakuwa hautoki kwa sababu ya uvimbe wa tezi dume, ni kwamba huwa unaendelea kuleta athari kwenye njia yako ya mkojo kwa sababu unapata infections. Na ukipata infections nyingi kwa muda mrefu, huwa inaweza ikapelekea kansa ya njia ya mkojo inaitwa urethral cancer. Lakini pia kinga yako ya mwili inavyozidi kushuka kwa sababu ya infection kwa muda mrefu, hiyo inaweza ikapelekea kuleta shida ya kansa ya tezi dume. Kansa maana yake ni kwamba tayari inaanza kusambaa sehemu nyingine za mwili na kuathiri sehemu nyingine za mwili. Kumbuka tezi dume huwa inakuwa ni uvimbe wa kawaida, lakini baadaye inaweza ikahama stage ikaenda katika stage ya kansa. Kwa hiyo stage 1 na stage 2 ya kansa ya tezi dume angalau zinaweza zikatibika kirahisi zaidi. Lakini stage 3 na stage 4 maana yake ni kwamba sehemu nyingi za mwili zinakuwa zimeshaanza kuathiriwa na ile kansa ya tezi dume. Kwa ni vyema leo ukachukua hatua mapema kuweza kujikinga na tezi dume au kutumia virutubisho kuweza kuitibu tezi dume isiendelee kuvimba na kupona bila upasuaji. Karibu sana. Kama wewe unaona unakojoa mara nyingi wakati wa usiku, mkojo hauruki mbali, hauna spidi, na kama unajiona ni mtu ambaye ukibanwa mkojo, yani unakuwa huwezi kuvumilia kwa muda mrefu ule mkojo, unatamani ukojoe hapo hapo. Kama unaona kwamba tayari nguvu zako za kiume zinaathirika, basi ujue kwamba inawezekana tezi dume imeshaanza kukunyemelea. Na bahati mbaya tezi dume huwa inawapata watu kuanzia miaka 40, 45 na kuendelea mbele zaidi. Kwa kama ukiona hizo dalili, please nipigie namba ambayo inapita hapo kuweza kupata ushauri na namna ya kuweza kujikinga na tezi dume na kuitibu bila upasuaji kutumia virutubisho lishe na mitishamba. Karibu sana.